Sio maneno tu. Ufalme wa Mungu unajidhihirisha kwa mambo matatu: the reign, the dominion and the power. Tunapotaka kuona ufalme na wote tumejisalisha, tumejisajili katika neema ya Mungu, God's Kingdom International, ufalme wa Mungu wa kimataifa wa ulimwengu wote. Mpendwa, hauko mahali hapa kwa bahati mbaya, uko mahali hapa kwa kusudi, na kusudi la Mungu katika ufalme ni Mungu kujidhihirisha kwa nguvu, kwa uweza, kwa mamlaka, kwa kutawala na kwa kumiliki. Ndiyo kujidhihirisha kwa Mungu. Hakuna ufalme pasipo nguvu, hakuna ufalme pasipo kutawala, hakuna ufalme pasipo kumiliki. Ninapoona wa Nigeria kwenye filamu au kwenye live, unajua kwa nini makanisa ya Nigeria ni makubwa makubwa sana? Wanatembea na nguvu ya Mungu ulimwengu wote. Mwenzangu, nataka nikwambie, mahali popote pana original, pana pia fake. Kama pana Mungu, pana pia shetani, kwa sababu watu wanaongelea upande mmoja tu, wa Nigeria wachawi wa Bwana, achana na hiyo filosofi. Unapotazama ile nchi imeongozwa kwa mfumo wa kichifu, machifu wako eneo yote Nigeria, na nguvu za giza iko on top, lakini kanisa ya Nigeria ilielewa kwamba tunayo ufalme wa nguvu. Mwenzangu, hakuna mfalme pasipo nguvu. Kwa nini nguvu? Nguvu inasaidia mfalme kutawala magiza. Hapa mutatega kulia, mutatega kushoto, mutatega mbele, kwa sababu kuna nguvu itaachiliwa kutoka ufalme wa Mungu. Mahali pana nguvu pana ufufuo, mahali pana nguvu pana uzima, mahali pana nguvu pana uponyaji, mahali pana nguvu pana kuinuliwa. Ninakuinua katika jina la Yesu. Ninakuinua kijana katika jina la Yesu. Ninakuinua katika jina la Yesu. Toka mahali ulikwama na kuinua. Toka mahali ulizamisha na kuinua. Mahali popote mfalme anaingia, Biblia inasema palipo mfalme pana nguvu. Hatuwezi kuwa na nguvu ya maneno, tuna nguvu ya matendo. Paulo anasema Wakorintho wa kwanza 2 kwamba maneno yangu sio maneno tu Injili, bali ni nguvu na udhihirisho wa uwezo wa Mungu. Tuko katika ufalme na mfalme wetu ni Yesu. Inakuwaje tuwe watu wa mfalme? Kwa sababu